Hello, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Samuel Leonard Christopher. Namshukuru Mungu kwa kunipa fursa na nafasi ya leo ya kuzungumza na wewe walau kwa ufupi habari ya neno la Mungu. Kitabu cha Ezra ile sura ya 10 na ule mstari wa 4, maandiko yanasema, inuka kwa maana shughuli hii inakuhusu wewe, na sisi tuko pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Ukilitafakari andiko hili utakuja kugundua lina vitu vingi hapo ndani yake, lakini kikubwa ni kwa habari ya nafasi ya mtu ambayo Mungu ameiachilia kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya watu wengine pia. Kwenye nafasi ulionayo, kwenye eneo ulilonalo, kwenye eneo utakaposimama, eneo unalokuwa, mahali popote utakapokuwapo, Mungu amekupa nafasi kwa ajili ya watu wengine. Sasa kama amekupa nafasi kwa ajili ya watu wengine, manake anachokitegemea kwako ni kutambua ya kwamba wewe haupo hapo kwa bahati mbaya. Kama ukitambua kwamba haupo kwa bahati mbaya, kuwa na uhakika ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe na atakutumia kwenye nafasi ulionayo. Sasa kuna watu wengine wako ni waimbaji wakubwa, Mungu ameweka huduma ndani yao kubwa sana za uimbaji, lakini bahati mbaya hawatumii hiyo nafasi waliopewa na Mungu. Lakini wako wengine pia ndani yao Mungu wameweka huduma kubwa ya kufundisha, kuhubiri, ya unabii, ya utume, uinjilisti, lakini bahati mbaya watu hao wote hawatumii kwa uaminifu nafasi zao. Lakini natamani nikutie moyo wewe ambaye tayari umeanza kutumia nafasi ulionayo, umetambua kwamba wewe ni mwimbaji, lakini baada ya kujua tu wewe ni mwimbaji ukaanza jukumu la kuanza kumtafuta Mungu kwa njia hiyo ya uimbaji. Lakini kuna mwingine amejitambua kwamba yeye ni mwalimu wa neno la Mungu, kupitia nafasi aliyonayo ameanza kumtafuta Mungu kupitia eneo hilo. Lakini kuna mwingine amejitambua kwamba yeye ni mchungaji, anaweza kulea watu, kupitia nafasi hiyo amechukua jukumu la kulea watu wengine ambao wamepitia kwenye changamoto mbalimbali na magumu. Kwa hiyo natamani nikutie moyo sana mpendwa, ambaye utaendelea kutufuatilia kwenye channel hii ya Evi Samuel Leonard Christopher. Kuwa na amani, kuwa tayari kujifunza, kuwa tayari kupokea vile ambavyo Mungu amekusudia kupitia chaneli hii, uvipokee. Karibu sana. Lakini pia tunapatikana YouTube, hivyo kama nilivyotangulia kusema kwa jina la Evi Samuel Leonard Christopher, lakini Instagram tunapatikana kwa jina la Evi Samuel Leonard Christopher, lakini WhatsApp pia tunapatikana kwa jina la Mungu Kiongozi Wangu, Facebook tunapatikana kwa jina la Evi Samuel Leonard Christopher. Kwa hiyo katika channel zote hizo au katika maeneo yote hayo tunapatikana, na pote huko mafundisho mbalimbali yanaendelea. Karibu sana na ujisikie kuwa baraka katikati ya chaneli hii, na ujisikie kuwa baraka katikati ya mafundisho yote ambayo Mungu atakuwa tayari kukuhudumia na kukufundisha kwa kadri ile ambavyo Roho Mtakatifu atakupa nafasi ya kufuatilia na kujifunza. Mungu akubariki sana, abariki maisha yako, abariki siku yako nzuri ambayo Mungu ameipanga kwa ajili yako, abariki maisha yako na huduma yako kwa ujumla, azidi kuinua na kuikuza hata tunapoelekea mwaka 2025, iwe ni ya baraka na neema. Mungu akubariki sana, pokea baraka za Mungu zikae pamoja na wewe. Zaidi ya yote tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya yule anayenifuatilia kupitia chaneli hii. Namwombea baraka na neema. Endelea kumfungulia milango ya baraka na nguvu, aendelee kuwa tayari kujifunza kupitia chaneli hii na kupitia watumishi mbalimbali ambao watahudumu katikati ya chaneli hii. Zaidi ya yote, mpe maisha mazuri na yenye amani na furaha. Weka amani katikati ya familia yake, weka furaha katikati ya ndoa yake. Hata kama kuna mahali adui aliingiza visasi na malipizi, ninavikataa na kuvivunja kwa jina la Yesu. Zaidi ya yote, ninaachilia nguvu ya uweza wako, Roho Mtakatifu usimame kwa ajili yake, kama jinsi ambavyo neno lako tumejifunza siku ya leo kwamba tuinuke, maana shughuli hii inatuhusu sisi. Nasi Mungu mwenye enzi yote tunamwombea mtumishi wako, Bwana, uendelee kumtunza na kumlinda kupitia jukumu lile ambalo umemwekea. Mwingine umeweka ndani yake roho ya utoaji. Mungu mwenye enzi yote, ninaendelea kumwombea kupitia kazi anayoifanya akafanikiwe maradufu zaidi, na akumbuke jukumu lililomwitia, mfalme wa amani. Wengine ni watumishi mbalimbali kwa njia ya ualimu wa neno la Mungu, Lakini wako wengine ni wa manabii, wengine ni mitume. Wote ninaombea kwa nafasi zao, Mungu ukawatumie katika jina lako takatifu. Na ikiwa kuna mtu ana changamoto na shida ya namna yoyote ile, ninajua hakuna umbali katika maombi, wewe Yesu utamponya na kumwinua katika jina la Yesu, amen. Barikiwa sana mtu wa Mungu, karibu tena wakati mwingine. Kuwa na usiku mwema na jioni njema. Amen.